Hello mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya JTFM, unapotaka kusikiliza ama kutazama chaneli kama hizi, video kama hizi, basi ingia na kuandika neno JTFM, alafu utapata video zangu zote zinazozungumzia masuala ya afya na mengineyo, na usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video hizi. Leo nitazungumzia kuhusiana na kipanda uso. Kipanda uso ni nini? Kipanda uso ni ile hali ya mtu kupata maumivu makali sana sehemu ya mbele ya kichwa, maeneo ya mfupa wa pua, maeneo ya juu ya kuzunguka macho, katika fuvu la kichwa kwa mbele. Maumivu yanakuwa ni makali sana, hiyo hali inakuwa inafahamika kama kipanda uso. Nini husababisha kipanda uso? Unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi, ni kwa nini, ni kwa nini? Moja ya sababu ni kama hizi hapa. Moja ni homoni kutobalance kwa wanawake, lakini pia matumizi ya vileo kama vile pombe, kahawa kwa wingi, dawa za uzazi wa mpango na kadhalika, lakini pia msongo wa mawazo inaweza ikawa ni moja ya sababu inaweza kusababisha mtu akapata matatizo haya ya kipanda uso. Matibabu ya kipanda uso ni nini? Matibabu ya kipanda uso rahisi zaidi ni kwa kutumia hizi dawa za asilia, ambayo kuna tunda moja linafahamika kama ndulele. Kamua maji ya ndulele iliyokomaa ama kuiva, na haya maji unapokuwa umekamua, basi unayadondoshea tone moja katika kila tundu la pua, na wakati huo ukiwa umelala chali. Maana yake ni kwamba kuzuia yale maji yasije yakatoka baada ya kuwa umedondoshea katika matundu ya pua. Unaweka tundu moja tone moja na tundu la pili tone la pili, na kwa namna hiyo unakuwa umejitibia kabisa kipanda uso. Nini kitatokea punde baada ya kuweka hii dawa? Unaweza ukashangaa kwa nini ama nini kitatokea ama side effect ambazo zitatokea baada ya kuweka hii dawa ni pamoja na pua kuuma, kukereketa ndani ya pua, makamasi kutoka na kadhalika. Hii ni hali ya kawaida wakati hii dawa ikifanya reaction ndani ya matundu ya pua. Kwa hiyo kwa namna hiyo unakuwa umepona kabisa na haitakaa ikirudi mara kwa mara hii kipanda uso. Kwa namna hiyo unaweza ukawa unahangaika labda unatumia dawa na kadhalika, lakini dawa halisi na rahisi ni hii ya kutumia ndulele ama ntulantula. Asante kwa kutazama video hii, lakini kama utaface changamoto unaweza uka comment, kulike, lakini pia kushare. Usisahau kusubscribe ili kupata video zingine ambazo zitafuata. Kama unapenda video kama hizi, basi usisahau kulike, kushare, kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia kupata hizi video mapema pande tu zinapotoka. Ili kupata video kama hizi, basi ingia YouTube na utaandika neno JTFM.